Asante sana, asante sana. Sasa katika moja ya sababu, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawaelewi, nilikuwa najaribu kuangalia issue ya Kongo. Kuna ndugu yangu mmoja analalamika sana, anasema shida sio serikali ya Kongo. Katika moja ya sababu iliyoifanya Urusi kuivamia Ukraine, moja ya sababu ni kwa sababu serikali ya Ukraine imekuwa ikiua watu wengi wenye asili ya Urusi, kwa sababu serikali ya Ukraine imekuwa ikiua watu wengi wenye uhusiano na Urusi, kwa sababu serikali ya Ukraine imekuwa pia ikikandamiza watu wenye ukaribu na Urusi kwa miaka mingi sana mashariki mwa Ukraine. Na Urusi ipo. Yaani kwa mfano wewe au unavyoona kwa mfano Rwanda anavyofadhili makundi nchini Kongo, yale makundi yanaua Wakongomani, ndipo Kongo ichukue maamuzi ya kuingia vitani na Rwanda, sababu Rwanda inatumika pengine vinginevyo na mataifa mengine kuhujumu kile ambacho kinafanyika nchini Kongo. Ndivyo kwa Urusi, sababu kubwa ilikuwa ndio hiyo. Watu wengi wenye uhusiano wanaoishi wenye asili ya Urusi mashariki mwa Ukraine walikuwa wanaishi maisha magumu, maisha ya shida, maisha ya kunyanyasika kwa miaka mingi. Tunazungumzia Donbass, tunazungumzia Donbass yote, maana Donbass tunazungumzia Luhansk na Donetsk, alafu unakuja Kherson, alafu unakuja Zaporizhia, alafu unakuja Kharkiv, kote huko mashariki mwa Urusi, kote huko watu wengi kule wanaongea Kirusi, asilimia 37 mpaka asilimia 40 wanaongea Kirusi, wana asili ya Urusi, wana uhusiano na Urusi. So majimbo yale hapo kabla yalikuwa ni sehemu ya Urusi, isipokuwa baada ya Ukraine kuasi na kuwa upande wa magharibi, kwa upande wa mashetani, wakaanza harakati taratibu to eliminate all people who are originated from Russia. Russian by origin wote walipata shida. Walipata shida. Walikuwa wanatengwa kwenye kazi, wanatengwa kwenye mambo mengi, wanauawa, hawasikilizwi. Ndipo Urusi kwa miaka mingi, hiyo ni moja ya sababu ya Urusi kwenda kwa, ndio maana wanawaita Ukraine wanazi, ni wanazi kwa sababu wamekuwa wakiua Warusi walio wengi. Wanazi wale sababu ni wabaguzi. Wa Ukraine Urusi wanaita ni wanazi, so ni wabaguzi wakubwa, wauaji wakubwa. Na sio tu kwamba ni wabaguzi kwamba wanaua Warusi, unaambiwa ni wabaguzi watu wa Ukraine waliwahi kuua mpaka Wayahudi hapo nchini Ukraine. Wayahudi wengi walikuwa wanaishi nchini Ukraine, wengi waliuawa miaka ya nyuma na hawa hawa wa Ukraine wa leo. Ndio maana Urusi anawaita wa Ukraine wanazi. So walienda kufanya denazification, to denazify Ukraine. Denazification, to denazify Ukraine, kwamba kwenda kuwafundisha adabu. Ndio moja ya kipigo ambacho Urusi kwa miaka yote 10 20 wana hapana, hatuwezi kuvumilia tena, hatuwezi kuvumilia tena upuuzi wa namna hii, kwamba eti watu wetu wanauawa na sisi tupo tunaangalia, hii haiwezekani. Ndipo sasa Urusi akaamua kuingia vitani na Ukraine. Ni moja sababu kubwa sana ya kuzingatia ni hiyo. Sasa Kongo anadili na M23. Lakini shida sio M23, shida ni yule ambaye anafadhili M23. Kongo wako Mfaransa pale ni tatizo, yuko Marekani ni tatizo, yuko Mbelgiji ni tatizo. Kongo hiyo ni Kongo. Denazification ndio kitu ambacho Urusi anakifanya, kuwafundisha adabu manyang'au, maana wale ni mashetani. Na Vladimir Putin amesema kwamba Tunaenda kwenye new, ilikuwa pale new world order ya Marekani kwamba wao wanataka watawale dunia kiuchumi, wawe wao top, utamaduni uwe wa kwao, financial system, soko la dunia, kila kitu wa control wao, yaani pesa ziingie mifuko yao, mifumo ya pesa wa control, kila kitu wafanye wao. Nyewe wengine wote mnakuwa watumwa kwa Marekani, wote kama mlivyo watumwa sasa. Wengine wote mnakuwa watumwa kama mlivyo watumwa sasa. Asanteni sana ndugu zangu wa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Basi mimi yangu tu ni kwamba sijasalimia ndugu zangu, na wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Huku tulipo sisi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Huku tuliko sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, nikimaanisha kwamba yani kwema, si kwema, lakini ni kwema. Wakati mwingine mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo, mara nyingi basi ndo unaoloanisha chupi. Na mzaa mzaa ule wa mama, kwa bahati mbaya mtoto akajisahau akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akajisahau akampanda mama. Bunge la Marekani au serikali ya Marekani, kuna songo mbingo pale, kuna songo mbingo, sababu asilimia 49 kwenda 50 ya Marekani, asilimia 49 kwenda 50 ya Marekani wanataka Marekani aipush Ukraine, Marekani aipush Ukraine waingie kwenye mazungumzo ya amani. Maana amani ndio kila kitu, amani ndio kila kitu. Wakati huo huo Marekani imesitisha kwa muda msaada wa kijeshi kwenda nchini Ukraine kwa muda. Hapo ndipo kimbembe kilipoanguka, kilipoanzia. Imesitisha kwa muda baada ya yule spika kibaraka yule kuvuliwa. Maana vibaraka ni wengi, vibaraka sio tu Afrika, vibaraka wako mpaka Marekani, mpaka ndani ya serikali ya Marekani wapo watu ni vibaraka wa magharibi. Sababu viongozi wao ni vibaraka wa magharibi ndio. Sasa Kevin McCarthy yule ameondolewa sababu ni kibaraka, amekuwa akiidhinisha pesa kwenda kuisaidia Ukraine, pesa za walipa kodi. Unatumia pesa walipa kodi kwenda kufadhili ushetani, kitu ambacho raia wa Ukraine wanaendelea kuuawa, wanaendelea kufa siku hadi siku, kwa sababu tu yupo mtu anawapush Ukraine waingie vitani na Urusi, kitu ambacho Ukraine hawezi, hana jeshi hilo. Ukraine hana discipline hiyo, hana jeshi la kuweza kumzidi Urusi, hilo jeshi alipo Ukraine hana. Kwa inabidi Marekani apush mpaka watu ambao hawana uzoefu, wanawake, mashoga na nani, watu ambao hawana uzoefu kivita waingie vitani na Urusi, ni taifa ambalo lina nguvu kijeshi. Huko ni kujitoa kafara. Huo ni upuuzi. Sasa Umoja wa Ulaya umeomba tena, jamani Marekani chonde chonde, jamani Marekani chonde chonde, tunakuomba sana Marekani, tunakuomba sana usije ukaacha kuisupport ama kuiunga mkono Ukraine. Endelea kuiunga mkono Ukraine. Yaani wengi wanaogopa kivuli cha Urusi, washajua hapo Urusi tayari, Urusi yuko mbele ya muda. Ukweli umefahamika kwamba Urusi ameshashinda vita, umefahamu Urusi kama Ukraine hawezi shinda vita. Sasa Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine na Urusi, ndio mfadhili mkubwa yeye. Yeye anatoa pesa nyingi kwa Ukraine kuliko umoja. Sasa umoja wao wanawaza kwamba, wanasema kwamba kama Marekani atapunguza ama ataacha kuisaidia Ukraine, Umoja wa Ulaya hauwezi hata kidogo kuisaidia Ukraine. Umoja wa Ulaya hauwezi kusaidia Ukraine hata wafanyeje. Na pia vile wanaogopa kushindwa, yani wana ule ugonjwa wa Russophobia. Wana ugonjwa wa Russophobia. Wanaamini kwamba Urusi akishinda vita pale Umoja wa Ulaya umekwisha, umeshakwisha, utakwisha mara mbili. Umoja wa Ulaya umeshakwisha, hauwezi kuisha mara mbili. Wanafahamu kabisa kwamba pumzi imeshaisha, pumzi imekata, wameisha katikati, Urusi wale wanasonga mbele. Hawamwezi Vladimir Putin. Sasa unasikia huko Urusi ameruhusiwa tena kushiriki kwenye mashindano ya dunia. Urusi ameruhusiwa tena kushiriki kwenye mashindano ya dunia FIFA. FIFA wamemruhusu Urusi tena.
Na zote FIFA, hata Umoja wa Kimataifa ulikuwa tayari unamuondolea vikwazo Urusi na kumrudisha Urusi kwenye mfumo wa SWIFT ambao walimuondoa mwaka jana. Na sio tu wao, makampuni mengi, mataifa mengi duniani yameweza kulegeza vikwazo dhidi ya Urusi. Kwa sababu mtaishije? Urusi ana chakula, Urusi ana gesi, Urusi ana mafuta, Urusi ana nafaka ya kutosha, ana madini ya chuma, ana uranium. Ndio maana mwaka jana mwezi wa 5 Vladimir Putin alisema kwamba hawezi kuitenga dunia. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga dunia. Hamna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi na dunia. Maana kampeni kubwa ilikuwa ni kumtenga Urusi baada tu kuvamia Ukraine. Kampeni kubwa ilikuwa ni kuitenga Urusi, to isolate Russia. Kitu ambacho anasema Putin, akasema kwamba nyie mnajichekesha tu, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi na dunia, hicho kitu hakiwezekani. Na kweli kumbe hakiwezekani. Tulifikiri Putin anaongea, kumbe hakiwezekani. Tutatengaje taifa kubwa la Urusi na dunia? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitengaje Urusi na dunia? Wewe ni nani? Sasa kimbembe ngurumbembe ndama jali mwenda, kipigo cha mbwa koko kinaendelea. Baada ya Ukraine, baada ya makamanda 13 wa Ukraine, makamanda 13 wa Ukraine ambao walikuwa wamejaribu kwenda kuvamia kukomboa kisiwa cha Crimea, waliuawa, walipigwa kifo kibaya, walikufa vibaya. Wanamjaribu Urusi, hajaribiwi. Ndio kumjaribu Urusi. Unamjaribu Urusi, una akili timamu kweli? Urusi haijaribiwi ile. Taifa la Mungu lile limejidhatiti, wako vizuri, hawajaribiwi. Ai. Ai. Sasa baada ya makamanda 13 kuuawa wa Ukraine, wakiwa Marekani humo ndani. Sasa wakajaribu tena juzi, wakajaribu tena kuivamia Crimea tena. Watu 200 wamepigwa vibaya, magari yameharibiwa vibaya, boti zimeharibiwa vibaya. Urusi wamejipanga. Ulinzi wa Urusi sio ulinzi wa kawaida. Ulinzi wa Urusi ni ulinzi hakuna duniani. Ulinzi ambao Urusi anao ni ulinzi ambao hakuna duniani. Sasa wana mbwela mbwela, wana mbwela mbwela, wanaangalia imekuwa ni tete. Zelensky kaishiwa na jeshi, Zelensky kaishiwa pesa, pesa ndo zinaisha hivyo. Marekani ameisitisha kwa muda. Tunafahamu Marekani ndio mmoja wao unampigia magoti Marekani, chonde chonde, usije ukaacha kumsaidia Zelensky. Usije ukaacha kumsaidia Zelensky. Yaani sasa hivi Marekani na Umoja wa Ulaya unamuomba Marekani asije akaacha, sababu tunakuomba Marekani usiache kumsaidia Zelensky, kwa sababu sisi kama Umoja wa Ulaya tunapumulia mashine. Tunapumulia mashine. Hatuwezi kukava nafasi yako. Yaani Marekani akiacha kusaidia Ukraine, yaani Umoja wa Ulaya hawawezi kukava nafasi ile ya Marekani. Hamwezi kuitenga Urusi, hamwezi kuitenga. Hamwezi kuitenga Urusi, alizungumza Vladimir Putin. Huko nchini Ukraine, Ukraine anapambana sana. It's about life and death huko nchini Ukraine. Wanasema wazungu, it's about life and death. Yaani unapoenda vitani, unapoenda kuingia vitani nchini Ukraine, fahamu ya kwamba wewe unaenda kufa, hamna kingine. Yaani kitu ambacho hawajakijua tu kwamba hao mamluki wa Marekani, unapopeleka vijana wako kwenda kupigana vita nchini Ukraine, fahamu ya kwamba unaenda kufa. Hakuna jambo lingine, unaenda kufa. Maisha magumu kwa kila mwana.